Nimkaribishe mwasilishaji atakayefuata ambaye ni Daktari Tasco Luambano. Yeye anajaribu kuangalia Mwalimu Nyerere na rasilimali madini na utawala wa sheria. Nilisema hapo awali kwamba baba wa taifa alisema haya madini haya kama hatuna uwezo sasa hivi kuyachimba na hawa jamaa wanataka kuja kuchota tu, ni heri tusubiri vijana wetu siku wakipata ujuzi na maarifa.
Asante sana mzungumzaji mkuu, mzee wetu mzee Joseph Butiku. Asante pia moderator Daktari Rioba, mzungumzaji mwenzangu aliyopita na wazungumzaji wenzangu mliopo meza kuu. Nianze tu kwa kuungana na wazungumzaji wenzangu waliopita juu ya habari ya Mwalimu Nyerere ambaye tunajaribu kujadili mambo yake aliyoyafanya hapa nchini kipindi cha utawala wake. Kama alivyosema mzungumzaji mkuu, kumzungumzia Mwalimu Nyerere unaweza ukamzungumzia hata kipindi cha mwezi mzima, asubuhi, jioni, siku inayofuata, usimalize mafundisho yake aliyotuachia. Ametuachia mafundisho mengi sana. Kama Watanzania tunayo ya kujifunza. Mada yangu itaakisi juu ya Mwalimu Nyerere na rasilimali madini pamoja na utawala wa sheria. Nimeamua kuakisi kwenye mada hiyo nikiongozwa kwamba habari ya Mwalimu Nyerere mambo yake ni mengi. Kwa hiyo nikasema nichague eneo hilo dogo, lakini sio dogo kwa umuhimu. Na nimeakisi mada hii ya utawala, sekta ya madini pamoja na utawala wa sheria kwa sababu ya mchango ambao sekta ya madini imekuwa ikitoa kwa maendeleo ya taifa. Tafiti za hivi karibuni zinaonyesha kwamba kumekuwa na ukuaji wa uchangiaji wa pato la taifa kupitia sekta ya madini. Ukisoma hotuba ya waziri wa madini ya mwaka 2020 kwenye bajeti ya bunge, kwenye bunge la bajeti, kumekuwa na ukuaji wa uchangiaji kwenye pato la taifa kupitia sekta ya madini kutoka asilimia 7.3 ya mwaka 2020 mpaka asilimia 7.9 ya mwaka 2022. Lakini baada ya kuona hayo, mimi nilikwenda mbele na kujiuliza misingi ya ukuaji kwa kasi ya sekta ya madini ni nini chanzo chake. Basi nikasema ngoja ni mwakisi hayati baba wa taifa kuona ni nini ilikuwa mchango wake kwenye sekta hiyo. Naomba nianze kwa kunukuu hayati baba wa taifa kwenye moja ya hotuba yake mwaka 1995. Aliwahi kusema, Rais wa nchi yetu anachaguliwa kutokana na katiba ya Tanzania, na akishachaguliwa anaapishwa. Kama ni Mkristo kwa Biblia, kama ni Muislamu kwa Qur'ani. Hatujachagua mtu asiyeamini Mungu, lakini tukishamchagua tutatafuta utaratibu wa kumwapisha. Ataapa. Hata asiyekuwa muumini tutamwapisha kwamba atailinda na kuitetea katiba ya Tanzania. Asipoilinda tunajua ni msaliti. Hii ni nukuu ya baba wa taifa. Kama tutamchagua mtu ambaye ataapa kuilinda katiba halafu hatailinda katiba, basi huyu jina lake ni msaliti. Lakini baba wa taifa aliendelea, tutamwapisha, ataapa lazima kabisa, hata kama si muumini. Kwa mujibu wa katiba yetu sisi, si lazima mtu awe anamwamini Mungu kuwa rais hata kidogo, lakini tutakuapisha Umechaguliwa kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu, unaapa kulinda, utaapa kwa huyo Mungu wako aliye, lakini utaapa kusudi tuweze kukushtaki ukikiuka hiyo katiba. Huo ndo msingi wake, kwa nini mtu aapishwe. Lakini ukisoma hotuba hii, hayati baba wa taifa alikuwa anasisitiza umuhimu wa kuheshimu sheria. Kwa sheria, baba wa taifa alikuwa anaona ni nguzo kubwa ya kuweza kuleta maendeleo, kuleta chachu ya maendeleo. Kwamba baba wa taifa alikuwa anaamini kwamba pasi utawala wa sheria, katika maana kwamba katiba na sheria zote zinazoundwa chini ya katiba basi ndiyo msingi wa maendeleo yetu. Kupitia sheria hiyo, kupitia sheria hizo zitakazoundwa na kupitia katiba, taifa litakuwa na garantii ya kuwa na amani na utulivu, hivyo watu wake watashiriki kwenye shughuli za kuleta maendeleo. Hivyo basi, kwa kuheshimu dhana ya utawala wa sheria, Mwalimu Nyerere atakumbukwa katika utawala wake kuweza kuakisi kwenye sekta ya madini. Tufahamu kwamba sekta hii ya madini, madini yalikuwepo nchini toka ardhi na mbingu zilivyoumbwa hapa kwetu Tanzania. Wakati wa ukoloni, mkoloni alikuwa na sheria alizozitunga kwa ajili ya kuvuna rasilimali madini hapa nchini. Na sheria ya kwanza kipindi cha mkoloni ilitungwa mwaka 1920, yaani the Mining Ordinance. Sijui Kiswahili chake. Huyu mtawala wa Kiingereza kuhakikisha kwamba anaendelea kuvuna hizi rasilimali madini zilizopo nchini, mwaka 1937 alitunga tena sheria mbili, yaani sheria ya the Smith na ile ya the Silver Ordinance, the Smith, the Silver Smith pamoja na the Goldsmith Ordinance za mwaka 1937. Mara baada ya kupata uhuru 1961, Mwalimu Nyerere kwa kutambua umuhimu wa sekta ya madini, kwenye moja ya hotuba zake akatuambia Watanzania, madini siyo nyanya kwamba yataoza, wayaache kwa ajili ya kizazi kijacho. Hotuba hii, kipande hiki cha hotuba ya Mwalimu kinabeba ujumbe mzito sana. Mwalimu alitueleza Watanzania kwamba madini haya sio perishable goods, kwamba yanaweza akaoza. Alikuwa anajua Watanzania tulikuwa hatujajiandaa kuweza kuvuna rasilimali madini nchini Tanzania ili madini hayo yaweze kuleta maendeleo. Mwalimu alikuwa anajua bado tulikuwa hatuna taasisi imara, bado tulikuwa hatuna sheria za kuweza kusimamia uvunaji wa rasilimali madini. Kwa hiyo Mwalimu alikuwa anajua mara baada ya kupata uhuru kulikuwa na jukumu la kuweka misingi thabiti ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na sheria imara na tunakuwa na taasisi zilizo imara, yani strong institution pamoja na strong legal framework. Hivyo alianza jitihada za kuhakikisha kwamba rasilimali hizi zinatusaidia. Mwaka 1963 sheria ya madini ilitungwa, yani the Explosive Act. Sheria hii ilikuwa imeelekezwa kwenye vilipuzi, lakini kwa wale wanaochimba madini wanajua bila vilipuzi bado hujachimba madini. Kwa hiyo mwaka 1963 alianza na hizo jitihada, lakini msingi wake mkubwa ukiwa sheria na utawala, utawala wa sheria na kuna sheria zilizo imara. Mwaka 1964 aliendelea na jitihada. Mwalimu alikuja na kanuni za sheria ile, yaani the Explosive Regulation za mwaka 1964. Kipindi hichi chote bado Mwalimu alisimamia msimamo wake, madini haya sio nyanya.
Tuendelee kujijengea uwezo. Tunajengea uwezo kwa namna gani? Alianza kwa kutengeneza taasisi zilizo imara, na taasisi ya kwanza ambayo Mwalimu aliiunda kwa ajili ya kusimamia kupata taarifa za madini ilikuwa ni GST, yani Geological Survey of Tanzania. Lakini taasisi hii ikumbuke kwamba ilikuwepo toka enzi za mkoloni, ilikuwa inaitwa the Geological Survey Development. Mwalimu tulipopata uhuru akaamua kufanya reform kwenye taasisi hiyo, lakini ikiwa na malengo yale ya kuhakikisha kwamba tunatafuta taarifa kwanza, tunatafuta taarifa za kiwango cha madini tulichonacho nchini, badala ya kuamua tu kwenda kuchimba bila kujua hata una kiwango gani cha madini hapa ardhini. Lakini pia Mwalimu aliendelea na jitihada za kuhakikisha kwamba Watanzania wanajengewa uwezo. Maana sio swala tu la kuyafahamu madini yako wapi, uwezo pia tunao, uwezo kielimu na uwezo pia kifedha. Lakini pia Mwalimu aliendelea mwaka 1972 Mwalimu aliunda taasisi ambayo leo taasisi hiyo kwenye sekta ya madini inaonekana kama ndo kioo kwenye ukuaji wa sekta ya madini. Alianzisha shirika, na shirika hili maarufu wengi tunalifahamu, shirika la STAMICO, yani State Mining Corporation. Shirika hili lipo mpaka sasa na linamilikiwa na serikali, lakini liliundwa mwaka 1972. Baadaye miaka ya 90 lilipata misukosuko likafa, lakini baadaye likarejeshwa tena. Kwa uwepo wa shirika la STAMICO nchini Tanzania ni kioo cha yale ambayo tunaweza kujivunia kutoka kwa hayati baba wa taifa aliyeyafanya kuhakikisha kwamba anachochea ukuaji wa sekta ya madini. Lakini pia ikumbuke kwamba tumezungumza pale awali, nilianza kwa kuzungumza misingi ya sheria kuwekwa chini ya katiba. Hivyo basi mwaka 1977 Mwalimu aliona kwamba sekta ya madini ipate ulinzi wa kikatiba. Hilo ni jambo zito sana. Kuna tofauti ya kuweka ulinzi kwenye sheria ya bunge na kuweka ulinzi wa kikatiba. Hivyo Mwalimu akasema hizi rasilimali ili ziweze kumsaidia Mtanzania aliyoko kijijini na aliyoko mjini, basi ziwekee ulinzi wa kikatiba. Hivyo basi huu ndio msingi wa ibara ya 27, ibara ndogo ya kwanza na ibara ya pili ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Lakini uone Mwalimu alivyokuwa na nia thabiti ya kuhakikisha kwamba sekta ya madini inalinufaisha taifa. Nilikuwa nasoma asubuhi leo, rekodi zinaonyesha kwamba Tanzania Afrika ni ya nne kwa madini, ikiwa nyuma ya Afrika Kusini, Congo DRC na Nigeria kwa upande tu wa madini. Lakini ukizungumzia kwa habari ya dhahabu, Tanzania pia ni ya nne ikiwa nyuma ya Afrika Kusini, Ghana na Mali. Sasa uone umuhimu wa rasilimali hii kwenye maendeleo ya taifa na uone Mwalimu alivyoichukulia rasilimali hii kwa umuhimu mkubwa. Angekuwa kiongozi mwingine angeruhusu uvamizi kwenye rasilimali hii mara tu baada ya kupata uhuru. Na tazama rekodi zinazoonyesha sasa kwenye uchangiaji wa pato la taifa. Mwalimu hakuishia hapo kwenye ulinzi kwenye katiba. Mwaka 1979 kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilitungwa sheria nyingine, yani the Mining Act of 1979, ambayo baadaye ikaja kutungwa tena mwaka 1998 na mwaka 2009 tukapata kanuni, tukapata sera ya madini nchini Tanzania. Hivyo kwa kusema hayo, tunajifunza kutoka kwa Mwalimu marehemu baba hayati baba wa taifa kwamba huwezi Kuleta maendeleo kwenye taifa lolote pasipo kuzingatia utawala wa sheria. Na tunapozungumzia utawala wa sheria, hatulengi viongozi tu walioko madarakani. Utawala wa sheria unaanzia kwangu, unaanzia kwako. Kila mmoja mahali alipo ni kiongozi. Kila mmoja katika ngazi ya familia, katika ngazi ya taasisi, katika ngazi ya kitaifa. Kumbe tunapokuwa viongozi, mwalimu anatupa mafundisho, tunatakiwa tuzingatie sheria zinasemaje, tukiongozwa na katiba. Hivyo vyote vitaweza kuchochea maendeleo kwenye sekta yoyote ya kiuchumi, iwe taasisi ya kielimu, iwe taasisi ya kiuchumi. Hayo ni muhimu pia kuyazingatia. Kama nilivyosema, habari ya mwalimu unaweza kueleza sana, lakini kwa leo mimi niishie hapa. Nitakapopata nafasi nyingine mwakani nitaendelea na sekta nyingine. Asante sana.
Makofi mengi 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 mengi. Safi kabisa, asante.
Asante, asante sana daktari. Kwanza nikushukuru sana kwa jinsi ulivyotutunzia muda na umeeleza kimsingi mwendelezo wa ule ule msingi wa falsafa ambao tuliuzungumza. Hata katika sheria leo kuna Watanzania wanazungumza sana kuhusu katiba. Na alieleza vizuri sana Mzee Butiku. Tunaanza na nini kwanza? Tunaanza na misingi, alafu hiyo misingi mnawekea utaratibu. Kwa hiyo hapa tumeona historia ya namna baba wa taifa alivyoweka utaratibu wa kisheria kuhakikisha kwamba rasilimali zetu zinalindwa. Na leo tunaweza tukazungumza mengi sana kuhusu Tanzania, tuna haya tumefanya, lakini anayefuatilia historia ya Afrika kuna mifano mingi inafikirisha. Kuna nchi moja
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.